Wana hanu hanu 92.1 Crown FM, tuko hapa katika mashindano ya Mheshimiwa Mwana FA ambayo yanafanyika sasa hivi, ni robo fainali, mchezo unaoendelea hivi sasa tayari goli 1-0, mchezo kati ya Lusanga dhidi ya Kacheba, mchezo ambao unafuatiliwa na unaona hapa ni idadi kubwa ya mashabiki wanaotazama mchezo huu. Je, mheshimiwa mwenyewe naibu waziri ana lipi la kusema kuelekea katika mchezo ambao umevuta taswira kubwa sana ya mashindano na idadi kubwa ya watu? Tumfuate na tuweze kupata neno moja kutoka kwake. Jina langu ni Pablo Almas, kwa mara ya kwanza kabisa nikiwa na kipaza sauti cha Crown FM. Nini hasa unasubiri? Twende kwa pamoja. Hanu hanu. Yes, naam, mtazamaji wa Crown FM, kama nilivyoongea hapo awali kwamba robo fainali ambayo imevuta taswira na idadi kubwa sana ya mashabiki waliojitokeza hapa kufuatilia mchezo huu. Nikukumbushe tu ni robo fainali. Je, nusu fainali itakuwaje na fainali yenyewe itakuwaje? Mimi na wewe hatufahamu, lakini update zote utaendelea kuzipata kupitia Crown FM 92.1. Kushoto kwangu ni naibu waziri sanaa, utamaduni na michezo ambaye niko naye hapa Tanga Muheza kushuhudia mchezo huu. Pengine ana kipi cha kutuambia, maandalizi alikuwaje na sofa mwitikio upo vipi? Naibu Waziri, hongera sana kwa idadi kubwa ya mashabiki ambao wamejitokeza kusapoti Mwana FA Cup. Hongera sana kwa kuwafanya wanamuweza kujivunia wewe na kupata kitu cha kipekee kabisa. So far tuambie wazo lilitokea wapi na mwitikio wake upo vipi?
Nakushukuru kwanza kwa nyinyi kama Crown FM kufunga safari mpaka Muheza kuweza kujionea pamoja na mambo mengine ambayo tumekuja kuyafanya.
Yeah.
Lakini kuweza kutenga muda wenu kwa ajili ya kushuhudia robo finali japo moja hii ya hii Mwana FA Cup ambayo hii ni ya tarafa ya Ngomeni na inacheza mechi kati ya Lusanga, kata ya Lusanga na kata ya Kacheba, na wanachezea katika neutral ground ambayo ni uwanja wa kata ya Kwemingoji ambao diwani wake ni huyu mzee hapa, jamaa yangu.
Yeah. Ndio. Asante sana.
Kwa hivyo kilichofanyika ni kwamba tumekuwa na mchakato mrefu. Si tuna jimbo kubwa kidogo alhamdulillah, na tuligawa vifaa vya michezo, jezi na mipira kwa vijiji vyote 126 ambavyo viko katika jimbo la Muheza. Tuna vijiji 126, tuna vitongoji 525 na kata 37 na tarafa 4.
Yeah.
Kwa hivyo tuligawa kwa vijiji vyote na tukaandaa ligi kutoka kwenye kata. Kila kijiji, kila kata inachezesha vijiji vyake kuweza kupata mwakilishi wa kata hiyo. Then inachezwa ligi ya kitarafa sasa. Na timu mbili ambazo zilibaki kwenye kila tarafa kwenye kata ya Ngomeni ndio hizi Kacheba na Lusanga ambayo ndio kinapigwa hapa. Na mimi nimeona nije kushuhudia mwenyewe, nisisubiri nusu fainali na fainali ambazo zote zitaenda kuchezwa pale mjini kwenye uwanja wa Jitegemee.
Ndio. Ndio.
Lengo ni kuhakikisha vijana wote wanapata nafasi ya kushiriki. Ndio maana kama ambavyo unaona tumeenda chini kabisa. Maelekezo tunayopata kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha mkono wa serikali unafika chini kabisa, na mimi kuonyesha mfano kwa vitendo kama naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, nilichukua uamuzi wa kuhakikisha kwamba ligi inakwenda angalau kwenye kila kijiji.
Ni kweli. Ndio.
Na imekuwa mchakato mrefu na miezi mitatu sasa takriban, vijiji 126 kuvichezesha vyote si haba.
Si haba. Ndio.
Kwa hiyo mpaka ambapo tumefika robo finali. Vijana wamefurahi, wamepata vifaa vya michezo, wameshiriki, vijiji mbalimbali vimekutana, kata mbalimbali zimekutana mpaka kufikia hapa. Ambao sasa ndo lengo letu, kujaribu kuangalia vipaji, kujaribu kuwapa nafasi za kufanya mazoezi, kuchangamsha miili yao, lakini pia kuona kama vinaweza vipaji hivyo kuwa sehemu ya ajira yao. Mpira sio tena swala la kujifurahisha peke yake, ni swala la uchumi, ni kazi, hii ni ajira yao kama ambavyo mtu yoyote mwenye kipaji kingine cha kufanya shughuli yoyote nyingine inaweza kuwa.
Ni kweli.
Kwa tunajaribu na kuangalia vipaji, na ikifika hatua ya nusu fainali tutahakikisha kwamba tunaita scouts wa timu zote kubwa zilizoko Tanzania ili waweze kushuhudia, na kama kuna vipaji ambavyo vitakuwa vimefika kwenye ngazi hiyo, ukiachia mbali ambavyo labda timu zao zitakuwa zimetolewa, lakini tumeviona vinafaa, tutaonyesha timu hizo kubwa wajaribu kwenda hata kwenye trials.
Ni kweli.
Lakini pia ligi tunatoa zawadi nono tu.
Mshindi wa kwanza atapata milioni 5, mshindi wa pili atapata milioni 3 na mshindi wa tatu atapata milioni 2. Zawadi ambazo hazijawahi kutokea hapa. Mara zote watu wakishindana hapa wana zawadi inakuwa mbuzi, ikizidi sana ng'ombe.
Ni kweli. Ng'ombe.
Lakini hamna hata mara moja ambapo nimeweza, au mzee Mkande nakosea, kuna mtu amewahi kufanya mashindano hivi akampa mshindi milioni?
Yeah. Hapana, haijawahi.
Haijawahi kutokea.
Zaidi ya mbuzi na ng'ombe.
Mbuzi, ng'ombe, kuku, ng'ombe.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tumetoa zawadi milioni 5 ili kuhakikisha shughuli ambayo wameifanya toka hatua za awali mpaka huku mwisho ina matokeo mazuri.
Ndio.
Milioni 5 ni hela nyingi Muheza hapa.
Ni kweli, ni kweli.
Na nilikuwa sijamuona huyu bwana, ni diwani wa kata ya Lusanga naye, ambayo timu yake ndo inakipiga hapa na inaongoza kwa goli moja hivi tunavyoongea.
Okay. Ni kweli. Nikushukuru sana mheshimiwa.
Hamna neno, asante sana. Karibu.
Yes, mtazamaji wa Crown FM, kama ulivyotoka kusikia kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri kugusia machache sana kuhusiana na mashindano ambayo yanaendelea sasa hivi ni robo fainali. Kwa kijana yoyote ambaye umepata nafasi ya kushiriki mashindano haya, nafasi ni hii kuanzia nusu fainali. Scouts watakuwepo hapa Muheza kuhakikisha kwamba wanatembea na kujua je, yaliyomo yamo na kupata nafasi pengine ya kufanya hata trial katika timu hizi kubwa. Na zawadi pia zimeweza kuwekwa wazi, mshindi wa kwanza kujinyakulia kitita cha milioni 5, sio ng'ombe huyu. Hii ni milioni 5. Mshindi wa pili akichukua milioni 3 na nafasi ya tatu akichukua milioni 2. Je, nani atabeba hiyo? Utapata full updates kupitia Crown FM. Jina langu ni Pablo Almas, shukran sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.